Kama Mavunde.
Siku ya leo mbunge wa Dodoma ambaye pia ni waziri wa madini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amezindua uzio katika shule ya msingi Uhuru iliyopo jijini Dodoma.
Nani kama Mavunde?
Shule hiyo iliyopo katikati ya jiji la Dodoma ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile wakabaji, mateja pamoja na madada poa katika eneo la shule kutokana na kukosekana kwa uzio katika shule hiyo. Hatimaye siku ya leo Mheshimiwa Anthony Mavunde amezindua uzio katika shule hiyo ikiwa ni sehemu ya ahadi yake aliyoamua kujitolea kujenga uzio katika shule hiyo.
Ndugu zangu wa Uhuru, tukiwa kwenye baraza la madiwani, diwani wenu wa kata ya Uhuru ndugu yangu Kabwe alijenga hoja kwa uchungu sana, akimwomba mkurugenzi wa jiji waiangalie shule ya msingi Uhuru kwa jicho la kipekee katika ujenzi wa uzio, kwa sababu hapa ni barabarani, lakini tumezungukwa na biashara nyingi sana ambazo zinaondoa utulivu wa watoto kuweza kusoma. Lakini kubwa kuliko yote ni matendo yaliyokuwa yakifanyika ndani ya eneo la shule ambayo hayakuwa na maadili mema na hayakuwa yakiwaongoza watoto wetu katika maadili mema. Hapa walikuwepo vijana wanaovuta bangi, walikuwepo vijana wanaovuta gundi, lakini na wale wadada waliokuwa wanajiuza walikuwa wanatumia eneo hili kama sehemu ya kujifichia. Watoto wakija asubuhi wanakutana na vitu ambavyo katika umri wao sio sahihi kuviona, kwa sababu bado wanahitaji kulelewa na kufunzwa katika maadili mema. Kubwa zaidi ilikuwa la usalama pia. Shule yetu ilikuwa karibu na barabara na watoto walikuwa wanavuka bila mpangilio. Mheshimiwa diwani alipaza sauti katika halmashauri na akasema kwa uchungu sana. Mimi nilipoangalia kabrasha wa halmashauri sikuona kama wametenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa uzio. Niliamua kuyabeba machozi ya mheshimiwa diwani, nikijua kwamba mpaka halmashauri ije ijikusanye. Halmashauri ya jiji la Dodoma ina shule 103 za msingi, 107 za msingi, mpaka waikumbuke shule ya msingi Uhuru haiwezi kuwa leo, na watoto wangeendelea kupata tabu. Ndugu zangu, niliamua kujinyima kwa niaba yenu. Nilichokuwa nakipata kwenye shughuli zangu mbalimbali, niliamua kufanya kwa ajili ya watoto wa shule ya msingi ya Uhuru. Ukipiga hesabu, ukiwa unahesabu hizi ghala zinatoa nyumba nyingi sana ambazo ningeweza nikajenga kwa manufaa yangu binafsi, si ndio? Ningejenga nyumba nyingi sana kwa manufaa yangu binafsi. Matofali haya ni mengi sana, unatoa nyumba nyingi sana, lakini mlinichagua kuwa kiongozi wenu, na moja ya jambo kubwa la kiongozi ni kuziishi kero na changamoto za
Pia diwani wa kata hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Majina yetu Halfan Hamis Kabwe, diwani wa kata ya Uhuru. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima siku ya leo. Tumeweza kukutana hapa katika uzinduzi wa uzio wa fensi yetu ya shule ya msingi Uhuru, kwani hii ilikuwa ni kilio kubwa sana cha watu wa Uhuru. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Eneo hili lilikuwa linavamiwa na watu mbalimbali, walikuwa wanashusha mizigo yao hapa, walikuwa wahuni mbalimbali wanakaa katika miti yetu hii wanavuta bangi. Kwa kuliona hilo, Mheshimiwa mbunge wetu Anthony Peter Mavunde akaweza kutufuta machozi na kutusaidia kutujengea uzio huu kwa gharama zake yeye binafsi, kwani alijua moja kwa moja kuwa wanafunzi wetu hawa masikio yao yalikuwa yamechoka kusikia matusi yalikuwa yanatokana na makuli yalikuwa katika eneo hili. Vile vile alikuwa anajua Macho yao yamechoka kuona mipira ya kiume kwa maana ya kondom ilikuwa imezagaa katika madarasa yao na katika viwanja vyao vya kuchezea. Vile vile alijua macho yao yamechoka kuona vitu mbalimbali vya ajabu katika maeneo ya shule. Vile vile alijua masikio yao yamechoka kusikia matusi yalikuwa yanatokana na watu mbalimbali kwa katika maeneo haya. Kwa hiyo kuliona hilo, Mheshimiwa mbunge wetu tunamshukuru sana, akaamua kutujengea uzio huu, na leo hii tuko hapa katika kuuzindua na katika kuufungua. Kwa niaba ya wananchi wa kata Uhuru tunamshukuru sana sana sana, tunamwambia kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumbariki, aendelee kumfungulia milango yote ya kheri, amjalie ndivyo pale palipokuwa ndivyo, amjalie ndivyo pale palipokuwa sivyo.